Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea habari ya yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Baada hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Ukibonyeza pia button hilo la alama la kengele utakuwa na uwezo wa kuwa unapata notification ya kukuambia kwamba kuna taarifa ambayo imeweza kuripotiwa. Na hiyo yote haina gharama, haina malipo, ni bure sana. Usitufuate kwenye channel hii bila kufinya button hilo la alama lekundu linaandikwa subscribe na hilo alama la kengele ili uwe mwanamemba. Na baada hiyo, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Bila kuponda muda, leo hii ni tarehe 20 mwezi ni wa 4 wa 5 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo kunaendelea kuripotiwa usalama mdogo unayosababishwa na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha Twirwaneho na M23 ambao wanapigana na jeshi la taifa FARDC WAZALENDO wakiungwa na kundi la jeshi la Burundi na FDLR. Habari zetu bila kuponda muda tutazianzia huko Sud Kivu, maeneo katika tarafa la Fizi, Mwenga na Uvira ambapo kunaripotiwa vita kali katika milima mirefu ya Haut Plateau ambayo kuko katika tarafa la Fizi na tarafa la Uvira hata tarafa la Mwenga. Vita inaendelea na inapamba moto. Wazalendo wamekasirika vikali na wameweza kuvamia makundi ya Twirwaneho M23 yanayopatikana katika tarafa hizo tatu, Mwenga, Uvira na Fizi. Na usiende bila kusikiza operesheni zote vile zimefanyika, tutakuja tukikuelezea moja kwa moja. Mnamo jana habari zinasema ya kwamba jeshi la taifa WAZALENDO, jeshi la Burundi limeweza kushambulia kundi la Twirwaneho M23 katika maeneo ya Rugezi huko tarafani Fizi. Ni mapambano jana yalianza asubuhi hadi jioni, ambapo habari zinasema ya kwamba baada ya mapambano hayo makali yaliacha kundi la M23 na Twirwaneho wakirudishwa nyuma na kundi la WAZALENDO pamoja na jeshi la Burundi na jeshi la taifa na FDLR. Hiyo ni habari ya jana tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 ilikuwa ikisema hivyo. Lakini pia leo hii asubuhi kumeamkia risasi mingi na mapambano makali kati ya makundi haya mawili. Jeshi la Twirwaneho M23 imeripotiwa ya kwamba baada ya kupigwa jana na kurudishwa nyuma wameweza kurudi leo. Leo asubuhi mapambano yameanza hapo Rugezi tena. Hadi jioni mapambano bado yalikuwa yakiendelea, lakini hatujapata habari tujue results ama matokeo ya vita yaliendeka ama yalikwenda haje huko maeneo ya Rugezi. Sio Rugezi peke yake, habari zinasema pia jeshi la taifa WAZALENDO Warundi wameweza kuvamia maeneo ya Mikenke ambao kuna ngome za Twirwaneho na M23, na pia katika tarafa la Uvira huko Lurambo, Kageregere, Kahororo imeripotiwa tena kuwa jeshi la taifa FARDC limeweza kuwavamia hawa waasi wa Twirwaneho na M23. Habari ndefu, acha tusikize watu ambao wamekuwa karibu na mahali ambapo mapambano yameendelea huku kuripotiwa.
Asante. Habari ya kwanza ni habari ya Mikenge na Minembwe. Minembwe na Mikenge mlikuwa jeshi la FARDC, jeshi la taifa na jeshi la EAC la Burundi.
na wao ndio waliachia adui eneo hizo. Kushikwa kwa Mikenge ni kuondoka kwa jeshi la EAC kutoka Burundi na jeshi la FARDC, jeshi la taifa, walitoka wakaachia adui eneo hizo, na adui akakamata Mikenge na akakamata Minembwe. Na baadhi ya hiyo tunashindwa kuelewa kama ni siasa gani ambayo inapitika ndani ya serikali yetu. Kwenye kijiji cha Mlima, jeshi la FARDC waliacha depo za masilaha, depo za masase, depo za kila kitu kuachia adui. Lakini Mungu muweza wa yote alisaidia jeshi la William Amuri Yakutumba, wakaenda shika depo hiyo, na ndio silaha na risase vinayopiga adui kwa siku ya leo. Hiyo ni siasa tunashindwa kuelewa kama inatoka wapi, ili jeshi la taifa liachie adui eneo na vitu kama na vifaa kama hivyo. Me EAC hatuwezi sema EAC ni adui. EAC ni adui. EAC ni M23. Wanakuja kufavere ya M23 na walitaka wafanye gisi walifanya Rwanda. Rwanda jeshi la Ufaransa ndio walikuwa katikati ya jeshi lile la Habyarimana na jeshi hili la Paul Kagame, lakini faveri ilikuwa ya Paul Kagame na ndio system walileta ndani ya Kongo. Unaweza ukajiuliza kwa Mikenge ilikamatiwaje na Minembwe ilikamatiwaje? Minembwe na Mikenge ilikamatiwa faveri ya jeshi la taifa na jeshi la EAC kuachia adui eneo hizo. Ila Mungu muweza wa yote na anaye madaraka yote, anayewezesha watu na anayetumika na wakati wake. Warumi 3, kila wakati na majira yake. Mungu muweza wa yote. Jana siku ya kwanza tariki 19 mwezi wa 5 2015, jeshi la Wazalendo, tukisema Wazalendo ni umoja wa jeshi liliokuwa wa Majimaji wakawa Wazalendo, walipambana na adui kwenye kijiji cha Mikenge, walipambana na adui kwenye vijiji vya Rugezi na vijiji vinginevyo, Turonge, Kakangara na eneo zingine. Na Mungu muweza yote alisaidia jana. Mungu alifanya mafanikisho, adui alipigwa, Mikenge ilikuwa récupérée na Wazalendo, Rugezi ilikuwa récupérée na Wazalendo, na Turonge ilikuwa récupérée na Wazalendo na eneo zingine, Kakangara ilikuwa récupérée na Wazalendo. Kwa hiyo kwa sasa adui anapatikana Minembwe Centre, ndio anapatikana. Na kwa sasa na kwa leo eneo ambapo inapatikana adui na Wazalendo ni 10 kilometre ndio inapatikana pale. Saa zote zile Minembwe iko attaquée. Mais mujue Minembwe Centre, aéroport iko mikononi mwa adui. Na adui kulingana na hiyo aliprofite kutoa jeshi lake la M23 Goma na kuingiza Minembwe. Na ndio maana mlisikia kila wakati wa M23 wanasema saa zote Minembwe tutaingia Minembwe, tutakamata tutakamata Uvira, tutakamata Fizi, Kalemi na eneo zingine. Walitegemea Minembwe ndio ingeshusha wanajeshi Uvira na ingeshusha wanajeshi Baraka na Fizi. Na hata kama Uvira kuna wainfiltre, kama walikuwa na nguvu, ilikuwa jeshi la kutoka kule Minembwe, Mikenge na kushuka Uvira. Lakini kwa leo Mikenge iko débandade na eneo zingine ziko débandade. Adui anapata hasara kubwa sana. Na kulingana na hicho kichapo cha jana, kwa sasa Wanyarwanda wanaoitwa Wanyamurenge wamekuja kujisalimisha kwenye jeshi la Wazalendo hapo Uvira, Kageregere na eneo zingine, kusema tumeshindwa na vita, tumejisalimisha. Na baadhi ya kujisalimisha kwao kumekamatiwa kamanda umoja wa Wanyarwanda. Ukitaka nikutumie uniambie dola kubwa nitumie kwanza hiyo picha ya huyu mateka ambapo mlikamata, nitakutumia naye. Kwa hiyo Wanyarwanda wanaoitwa Wanyamurenge wameshindwa na vita kulingana na kichapo ambapo walikipata jana kutoka kwa Wazalendo. Asante sana mara tena, tumeshukuru kwa hiyo na tunazidi kushukuru Mungu. Hata watu wanasema labda Mungu afanye kazi, Mungu anafanya kazi na wakati yake. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mikenge iko récupérée na Wazalendo na eneo zingine ziko récupérées na Wazalendo. Kwa hiyo adui anabakia tu Minembwe, na saa zote zile mtasikia kazi inafanyika Minembwe. Kuna watu wanasema labda hatufanye kazi.
Watu wanasema wazalendo wafanye kazi, William Amuri Yakutumba afanye kazi, William Amuri Yakutumba ni M23, na wanaosema hivi ni maadui wa nchi yetu, ni maadui wa nchi yetu. Kazi inafanyika. Nitakuomba wewe mahali popote pale ulipo, mimi sikuwake na parti pris na sikuwake na mahabari ya kuongeza au sikuwake na mahabari ya kusema nijipendelee. Hapana, nikupa habari uifuatilie, utakuta habari ni ya kweli. Hata mitandaoni kunapita mahabari ya mingi, lakini nikikwambia habari ujue ni habari ya kweli. Asante na kuomba fuatilia maeneo hiyo ya Mwenga, fuatilia mahabari zingine. Hii ninayosema ikiona ni ya uongo, uniambie dola kubwa, nasema bongo. Kazi inafanyika na Mungu anazidi kufanya mapenzi yake, na tuzidi kumuomba Mungu na kutegemea Mungu, atatuokoa kwa haya. Tuna imani ya kwamba hii mwezi itaisha na mwezi wa sita utaisha, Mungu ayatenda maajabu yake. Asante.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo huko maeneo ya Minembwe, Fizi, Mwenga, Itombwe na Uvira. Na sina la ziada kwa hiyo isipokuwa kukuambia kama hujajiandikisha, hii ndiyo nafasi yako. Bonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Usisahau kubonyeza alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Asante sana.